Ni urejeshaji wa mali zilizoharibika na kupotea wakati bwawa la maji tope katika mgodi wa Williamson Diamond lilipopasuka na kusababisha athari kwa wakazi wanaozunguka vijiji vilivyoko kando ya mgodi huu. Mali mbalimbali zimerejeshwa ikiwemo vitanda, magodoro na mali zilizopotea, huku meneja mahusiano kwa umma mgodi huu akazungumzia namna ambavyo wamefikia hatua.
Kaya 19 hapa ambayo tutawakabidhi vitu vyao vya aina mbalimbali. Fidia tumeshalipa tayari, na kama mnavyofahamu mpaka jana tulikuwa tumeshalipa fidia ya asilimia 97. Katika watu 304 tumeshalipa watu 294. Kwa bado tuna watu 10, na watu 10 ni watu ambao wana malalamiko, wanalalamikiana wao kwa wao. Ukiangalia fidia yote mpaka hiyo jana tumeshalipa kama bilioni 1 na milioni 800.
Nilipotelewa kweli na pikipiki kulingana na janga ambalo lilikuta kule. Nadhani haki yangu nimeiona iko hapa mbele kweli. Na ushukuru uongozi wa Williamson kwa kweli umejitahidi. Nilikuwa siamini kabisa.
Naishukuru tu kampuni imehudumia wananchi na tumeshukuru tumelipwa fidia zetu.
Wananchi wakati ilipojitokeza hili tatizo wamekuwa na malalamiko mengi mno, walikuwa hawaamini kabisa kama watarudishiwa hizi fidia zao, na sisi viongozi tulikuwa tunawahamasisha wananchi wetu kweli, wakawa waelewa na mpaka hatua iliyofikia sasa hivi.
Ikumbuka kuwa Novemba 7 ya mwaka 2022 bwawa la maji tope katika mgodi huu wa Williamson Diamond liliweza kupasuka na kuleta athari ya makazi pamoja na mashamba katika vijiji vinavyozunguka mgodi huu. Kasisi Costa, Azam News, Shinyanga.
Azam TV, burudani kwa wote.